Mimi kwa majina naitwa Naza Nicholas, ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo ya wananchi kwa Rais John Pombe Magufuli. Lengo la tuzo hii ni kutambua mchango wa rais katika maeneo makuu manne ya ujasiri, uthubutu, uadilifu na uzalendo. Na leo hii tunazindua mchakato wa miezi 12 kuanzia sasa hadi Septemba mwakani. Kwa mfano, nitatoa mfano, sisi kama wananchi wa kule Kibada tulikuwa tuna kero kubwa sana ya maji kujaa katika nyumba zetu nyakati za mvua. Sasa kama wananchi tumekaa na sasa hivi tumebuni mradi ambao huo mradi ni kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo kero. Kwa hiyo utaona kwamba hii tuzo ambayo tumeizindua leo, huu mchakato wa tuzo ni mchakato ambao mwisho wake utakuwa na ripoti inayoitwa Hapa Kazi Tu.
Tuzo hii ni ya pekee. Tunamtunuku tuzo, tunasherekea kwa vipawa alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshusha neema ndani yake. Rais wetu amekuwa ni mwadilifu mno. Rais wetu amekuwa ni mzalendo mno. Rais wetu amekuwa ni hodari mno. Rais wetu amekuwa na ujasiri mno. Rais wetu amekuwa na uthubutu mno katika kulitumikia taifa letu.
Ikiwa kama msichana, kwa upande wa wasichana wenzangu, yani nakubaliana sana na utendaji kazi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulichohamasika kama kamati ambao tukaweza kuandaa tuzo ambao tumewakilisha wananchi, tulikuwa tuna grupu la watu wachache na ambapo tukaweza kufanya utafiti kuweza kupata maoni mbalimbali ya wananchi kukubaliana na utendaji kazi wa rais. Tukaona ni bora leo huo utafiti tuliofanya sasa tuzindue ili tuendelee na michakato mingine, tutembee na mikoa mingine, tuhamasishe, tuone, tupate maoni mbalimbali. Je, ni kweli kwa walichoongea Dodoma, Iringa, Mtwara, Singida wanaweza kukubaliana na watu wa mikoa mingine kama Tanga? Kwa leo tumezindua na mchakato unaendelea ndani ya mwaka mmoja ambao kilele chake itakuwa ni mwakani 2020 tutakapokuwa tumefikisha tamati na kuweza kupata hiyo tuzo kumpa rais wetu kukubaliana na utendaji wake wa kazi ambao uko katika haki sawa kwa kila mtu.